Kwa majina naitwa Mhandisi Profesa Frederick Kahimba, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi hii, Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, kwa kifupi inaitwa TEMDO. Tuko hapa kwa ajili ya kushiriki maonyesho ya ubunifu ya Makisatu yanayoratibiwa na Wizara ya Sayansi, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na COSTECH, DIT pamoja na wenzetu wa VETA pamoja na NACTE. Sisi ni sehemu ya taasisi zinazoshiriki ubunifu, na kwa mwaka huu tumeleta teknolojia mbalimbali. Tumeleta ubunifu wa utengenezaji wa sukari kwa kiwango cha mjasiriamali mdogo kwa maana ya Sugar Processing Mini Refinery Plant, lakini pia tunatengeneza mashine kwa ajili ya kusafisha mafuta ya alizeti, Sunflower Oil Mini Refinery Plant, ambayo ina uwezo wa kusafisha mafuta lita 1000 kwa siku moja. Na kwa upande wa mitambo ya sukari, tunatengeneza mitambo ya sukari ambayo inaweza ikatengeneza hadi tani 20 kwa siku moja. Kwa hiyo mitambo yetu itakuwa na uwezo wa kuchangia wastani wa tani 3000 mpaka tani 3600 kwa mwaka kwenye soko la sukari. Lakini pia taasisi yetu imeingia kwenye ubunifu wa utengenezaji wa vifaa tiba. Kwa hiyo tuna vifaa tiba mbalimbali ambavyo tumekuja kuvionyesha hapa, vimebuniwa na kutengenezwa na taasisi yetu ya TEMDO. Tuna vitanda vya kawaida vya hospitali, tuna vitanda vya kujifungulia akina mama, tuna vitanda kwa ajili ya vyumba vya madaktari vinaitwa examination tables. Lakini pia taasisi yetu inatengeneza majokofu ya kuhifadhia maiti, mortuary cabinets, ya uwezo tofauti tofauti ya kuweza kuhifadhi miili mitatu, ya kuweza kuhifadhi miili sita na hata miili 12 tunatengeneza pale TEMDO. Na pia kwenye fani ya vifaa tiba tunatengeneza pia vichomea taka, biomedical waste incinerator, na vichomea taka vyetu vimekuwa ni maarufu sana. Tumeshafunga karibu kwenye hospitali za rufaa zaidi ya 12, na vile vile tumefunga kwenye vituo vya afya na hospitali za wilaya karibu hospitali 20. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote waweze kununua bidhaa za ndani kutoka taasisi ya ndani ya nchi ambayo pia ni taasisi ya serikali. Na kwa kufanya hivyo tunaipunguzia serikali mzigo wa matumizi ya fedha za kigeni, na wakati huo huo tunaweza tukafanya ukarabati hivi vifaa vinapokuwa vimepata changamoto huko ambako watumiaji walipo kwa gharama nafuu. Asanteni sana.
Labda pengine kwa ufupi tu, tumeona aina za mashine mbalimbali ambazo mnazitengeneza ikiwemo mashine ya kuchakata mafuta ya alizeti ambayo ni double refining. Pengine upatikanaji wake na gharama zinaendana na kipato cha Mtanzania.
Mashine ya kuchakata alizeti upatikanaji wake ni rahisi tu, ukiweka oda ndani ya mwezi mmoja unakuwa umeshapata mtambo mzima. Na mtambo wetu tunaouuza tunauza kwa milioni 65, ambapo kwa thamani ya shilingi milioni 65 unapata kuanzia mashine ya kupepeta mbegu ili kuweza kuondoa mawe na misumari na takataka, unapata mashine ya kukamua oil expeller, unapata mashine mbili za kuchuja oil filters kwa ajili ya mchujo wa kwanza, na unapata pia matenki pamoja na mitambo ya kufanya refinery inayoondoa sabuni, inaondoa harufu na inafanya ongezeko la virutubisho fortification, ili mwisho wa siku mafuta unayoweza kutengeneza kwa mashine zetu tunasema ni refined fortified sunflower cooking oil.
Labda pengine tu pia mmetuambia mnatengeneza kuhusiana na mitambo ya kutengeneza sukari. Mitambo hii upatikanaji wake pia upoje na bei zake?
Kwa upande wa mitambo ya kutengeneza sukari tunatengeneza kwa ushirikiano na wenzetu wa SBT, Sugar Board of Tanzania, wanachangia katika utengenezaji wa mitambo hiyo. Na mitambo hiyo, mtambo mmoja ukikamilika thamani yake ni shilingi milioni 560, na uwezo wake tunaotengeneza kitaalamu anaita ni 10 TCH. 10 TCH maana yake ni kwamba unachakata tani 10 ya mua ghafi kwa saa moja, Na kuweza kupata tani 1 ya sukari. Kwa hiyo kwa siku kama mtambo utafanya kazi kwa masaa 20, basi utaweza kupata tani 20 za sukari kwa siku moja. Na tunapozungumzia milioni 560, manake hii ni seti ya kiwanda kuanzia kuchakata mua ukiwa ghafi, kuweza kukamua mchuzi wa mua mpaka unapokwenda kukausha sukari ikiwa katika chenga chenga na kuweza kupata brown sugar. Kwa hiyo thamani yake ndio hii inakuwa milioni 560. Na faida mojawapo ya hii mitambo ni kwamba mtaji unakuwa ni wa wastani, sio mkubwa sana kama vilivyo viwanda vikubwa, lakini pia utasaidia kwamba hata kule kwenye viwanda vikubwa kunakuwa na changamoto sana ya mua kubaki wa wakulima bila kuchakatwa. Sasa tutakwenda kuiondoa hiyo changamoto kuhakikisha kwamba mua wa outgrowers wote unachakatwa, lakini pia itakuwa ni nafasi sasa ya kuweza Watanzania kulima mua katika maeneo ambayo zamani yalikuwa hayalimwi mua wa sukari kama Kigoma, Sumbawanga, Ruvuma, Mtwara, kote sasa wanaweza wakawa wanatengeneza sukari bila kutegemea vile viwanda vikubwa. Asante sana.